Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Haji Sunday Manara ametuthibitishia ya kwamba hayupo kwenye payroll ya Young Africans, sio mfanyakazi wa Young Africans. Juma, una ile video eh? Hebu tupe tumsikie hapo Haji Manara kwanza akisisitizia, na hapo alikuwa anafanya mahojiano na Manara TV channel ya kwake yeye mwenyewe, ndiko alikofunguka kuzungumza hayo aliyoyazungumza.
Mm. Mm.
Walinipa nafasi. Bahati mbaya tukakosana na baadhi ya viongozi kwa sababu zao binafsi. Unajua uoga wa umaarufu, that's it. Lakini sina, yani mimi sio kwamba nina ugomvi na watu wa Simba au nina ugomvi na Simba, na niligombana na watu, lakini siwezi eti kusema eti mimi nilikuwa shabiki wa timu yao. Nadhani wangewauliza hata members wa familia yangu, yani members waulize bana, eti huyu wakati umeishi naye ilikuwaje, au huyu ilikuwaje, ni timu gani? Watawaambia, kwa sababu yule hawezi kusema uongo. Mimi hata kuangalia ni chama kolo siangalia. Itokee wacheze na Azam zile big mechi. Hizi mechi sio mapapatoana, sio na stendi, sio sani uso mimi. Naweza nikawa nimekaa nje balcony na vipi wameshinda, wamefungwa basi na kisha fungwa au wamefungwa na mimi sio mfanyakazi wa Yanga. Sasa hivi siajiriwi, silipwi chochote. Basi ndio?
Yes.
Yanga ina wasemaji wake na viongozi wake. Kama ningekuwa kwa nini sasa sio na comment vizuri? Yaani nahitaji nini? Yanga walilipi hata senti nyekundu sipati kutoka Yanga. Hata shilingi. Sasa kwa nini nibaki kuwa mshabiki wa Yanga kama ningekuwa naipenda Simba? Yaani hili nifanye nini? Yaani nahitaji nini? Yanga hawanilipi hawa. Unajua mimi nilipata kazi Simba. Lazima na mimi binadamu niwashukuru kwa fursa hilo walonipa.
Inatosha, inatosha
Pengine pale ndo.
bwana, amesisitizia hapo. Unajua mtu ukikaa hivi ukiona zile posti labda anazoposti sasa hivi wanapo nimeona kinda sijui kama ndo wanatuonyesha mitandaoni, lakini ni kama on good terms na kina Ally Kamwe na Engineer Hersi.
Mm. Mm.
Kwa mtu unafikiria okay, pengine Haji Manara yes, yupo nao karibu, kama sio kuelekezana basi rasmi sasa anaingia taratibu taratibu kwenye mfumo wa Young Africans, alafu arejee tena kazini.
Yupo nao karibu hawa.
Lakini tofauti imekuwa tofauti na kila tu ambacho tulikuwa tunakiona.
Sema inafikirisha sana kwa sababu kama unakumbuka kipindi ambacho Manara yuko Simba na kile kipindi ambacho alikuja akaondoka, baada ya kuondoka akaja akaitisha press kabla ya kuelekea Dubai kule, alizungumza akasema hakuna rafiki yangu mkubwa kama Hersi. Mara nyingi siku za Ijumaa huwa tunakutana naye tunakula biriani, kitu ambacho nadhani ugomvi wa yeye pamoja na baadhi ya viongozi wa Simba ulianzia hapo.
Ndio hapo
Kwa nini aanze kuwa karibu na baadhi ya viongozi wa Yanga, hasa kiongozi wa nafasi ya juu kama Hersi?
ukaribu
Na mi pia naamini ama nilikuwa naamini pia urafiki wa Hersi pamoja na Haji Manara ni moja kati ya urafiki mkubwa sana, kwa sababu kama unakumbuka Haji Manara pia baada ya kuachana na mke wake yule mwingine, kabla yule Rushaina kuna yule mwingine Ruby, aliulizwa akasema miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa sivipendi kwa mke wangu, matatizo yangu alikuwa anaenda kumwelezea rais wa klabu. Rais mimi ndo ananiita, anaanza kuniambia kitu ambacho yeye alikuwa hakipendi. Ukiona mpaka mke wako labda anaanza kumshirikisha pia na bosi wako, ina maana una ukaribu mkubwa sana wewe na bosi wako ambao mnaweza mkakaa chini mkashirikiana mawili matatu. Lakini kwa hichi ambacho kinachoendelea, unaona kabisa kwamba ile line ya urafiki tayari imeshakufa, sio tu kwa Hersi wala sio hata kwa upande wa Ally Kamwe.
Imekatika,
Kuna muda Haji anaweza akawa anamzungumzia Ally Kamwe, lakini usione Ally Kamwe akiwa anajishughulisha na chochote kile kuhusiana na Haji Manara.
ana respond
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi pengine ni vita tu ya kimaslahi ama ni vita kama jinsi anavyozungumza yeye.
Au alishakubali yaishe kwamba huku mimi bwana siwezi tena kufanya kazi.
Sasa kuna muda inabidi ulazimishwe tu, kwa sababu kama ukimsikiliza vizuri anakuambia kwamba kuna muda alishie kugombana pia na viongozi. Kama tunakumbuka aligombana na viongozi wa TFF, na baada ya hukumu yake kuweza kumalizika, inawezekana watu walikaa wakafanya tathmini, Anachokihofia ni ule umaarufu wake kwao, pengine inawezekana ukawa unawasumbua. Hata wakati ambapo yuko Simba pia alikuwa anazungumza kwamba sababu kubwa ni umaarufu wangu, ndio maana ilikuwa inawapelekea pressure viongozi kuona kwamba huyu tukimpa nafasi kubwa anaweza akaja akawa tatizo hapo hapo baadaye. Kwa hiyo nahisi ndo kitu pekee ambacho kilichotokea Simba ndo hichi ambacho kinachotokea kwa hivi sasa, japo ana appreciate kwa kile ambacho Yanga walichokifanya baada ya kupitia anguko kubwa, wao walikuja wakamchukua na wakafanya naye kazi, na hivi hata mafanikio ambayo yuko nayo kwa sasa, anaamini ile room ambayo Yanga walikuwa wamempa, kwa sababu wakati yuko Simba walimkataza asifanye biashara na makampuni mengine yote yale nje ya taasisi ya klabu ya Simba, lakini baada ya kwenda Yanga walimpa hiyo room kwamba kama utakuwa unapata dili za hapa na pale, ruksa kuweza kufanyaje, kuweza kuzifanya.
Kuzifanya.
Kwa hiyo pengine inawezekana isiwe sahihi sana Haji Manara kulizungumza hili jambo, kwa sababu na watu nao pia inaweza ikawa disappoint kwa namna moja ama nyingine. Wapo kwenye mbio za ubingwa, pengine angesubiri baada ya msimu kuweza kumalizika angezungumza hivi, nadhani ingekuwa ina make sense zaidi.
Okay. Sawa. Well, Waziri Mkuu